Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kuwa gumzo katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuelekea katika dirisha dogo la usajili, ambapo kwa upande mwingine tunamshuhudia beki kutokea katika nchi ya Ivory Coast ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba kwa pendekezo la kocha Zoran Maki. Basi ameweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club barua ya kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Ouattara anacheza nafasi ya beki wa katikati. Kipindi cha kocha Zoran Maki ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, basi mchezaji huyu tunaona alikuwa ndiye mchezaji ambaye alikuwa akianza katika eneo la kati wa mabeki mara kwa mara, yani alipata nafasi ya kudumu katika kikosi hiko akisaidiana na Henock Inonga Baka Varane, lakini mambo yakageuka kupitia kwa kocha mkuu Juma Mgunda ndani ya kikosi chake hamtumii beki Mohamed Ouattara. Chaguo lake la kwanza ni Joash Achieng Onyango katika mabeki wa kati 4 na 5, basi pale ni Joash Onyango pamoja na Henock Inonga Baka Varane. Iwapo mabeki hao mmoja wapo ataumia, basi anaingia Kennedy Juma, mchezaji ambaye kwa upande mwingine ameimarika kiwango, ama sometimes Nasoro Kapama. Kwa hiyo inavyoonekana mchezaji Mohamed Ouattara chini ya kocha Juma Mgunda ni chaguo namba 5 kwa mabeki wa kati ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo hii imemfanya mchezaji huyu kutokuwa na maisha ya furaha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ameweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba ili aweze kwenda kutafuta changamoto nyingine katika dirisha dogo la usajili, kwa sababu amejiona haaminiki na kocha Juma Mgunda, na yeye ni mchezaji anahitaji kucheza. Ukiangalia hili sekeseke pia lishai kutokea kwa mchezaji Joash Achieng Onyango kipindi cha kocha Zoran Maki. Joash Achieng Onyango hakupewa nafasi na akauandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba, na Simba Sports Club waliweza kukaa mezani pamoja na Joash Achieng Onyango kumbembeleza kuona namna gani ambavyo atambakiza, lakini kwa upande mwingine Onyango aliendeleza kuweka msimamo wake kwamba ndani ya mkataba wake alisaini lazima acheze katika mechi. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wakamtuliza Onyango na kisha wakaja kumtimua kocha Zoran Maki. Ujio wa kocha Juma Mgunda ukawa ni furaha kwa mchezaji Joash Achieng Onyango kwa sababu akaanza kuaminika na kupewa nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa Mohamed Ouattara anaishuhudia Simba ikifanya vizuri uwanjani, basi kwa upande wake ameona itakuwa ni ngumu kupata nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba ameuandikia uongozi wa Simba barua na anataka kuondoka katika dirisha dogo kwenda kutafuta changamoto nyingine katika vilabu vingine hapa barani Afrika. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba pia uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club umepanga kuachana na kiungo mshambuliaji wa nchini Nigeria. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Nelson Okwa. Nelson Okwa ni mchezaji ambaye alisajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini kiwango chake kimeshindwa kuwaridhisha mabosi wa klabu ya soka ya Simba, na Simba wanakwenda kimataifa mwezi wa pili, wanakwenda kucheza hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na kikosi kizuri, kikosi cha wachezaji ambao wataifanya Simba kufanya poa mpaka kutinga hatua ya nusu fainali kama malengo ya Simba alivyo. Kwa hiyo kiwango cha Nelson Okwa kimeshindwa kuwakosha mabosi wa klabu ya soka ya Simba, bila kumsahau Victor Akpan naye pia katika dirisha dogo la usajili Simba wamepanga kumtema kwa sababu ni kiungo mkabaji, lakini anaonekana kama hana msaada na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia hata kocha mwenyewe ambaye alimsajilisha Simba akiwa Coastal, Juma Mgunda, ameshindwa kumwamini katika kikosi chake. Kwa hiyo kwa upande mwingine naye pia atakwenda kutolewa kwa mkopo katika dirisha dogo, na Simba nafasi hizo kupitia kwa mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuipa nguvu na kusema kwamba atasajili wachezaji wazuri kwa fedha zake ambazo atakwenda kuzitoa. Basi Simba italeta wachezaji ambao watakwenda kuisaidia Simba kufika mbali zaidi katika michuano hii mikubwa ya kimataifa. Lakini moja ya stori kubwa ni kuhusiana na beki kitasa Mohamed Ouattara kuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuondoka katika kikosi hiko, yani yeye mwenyewe binafsi. Lakini wachezaji wawili Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa, Simba wamepanga kuwavunjia mkataba ama kuwauza kwa sababu wameshindwa kuonyesha viwango sahihi kunako kikosi hiko. Nenda eneo la comment ka comment kuhusu wachezaji hawa watatu kuondoka dirisha dogo la usajili, wewe unaunga vipi mkono? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.